Unaona vile inatigika, director. Napita na juu, napita na juu.
Ah, rada.
Wewe, kijana. Yeah?
Rada bro.
Ati rada.
Rada.
Ni ofisa, toka, toka, toka. Toka.
Sawa, acha toke, acha nivae shati mzee. Acha nivae shati.
Ni ofisa, ofisa unasikia?
Acha nivae shati.
License iko wapi?
Kuna nini?
License iko wapi?
Guy. Kuna nini?
Ni ofisa Kipro, unasikia?
Kuna nini?
Tulia.
Tokeni, tokeni, tokeni.
Pole pole. Acha
Kuna nini?
Kijana.
pole, acha tuongee. Tunaongea.
Tunaongea nini?
Nini mbaya?
Tunaongea. Tunaongea. Huyu ni customer.
Nilikuwa nakujia mtoto shule.
Kijana, chini, chini. Chini.
Eh.
Ni nini?
Chini, chini.
Pole pole. Sikiza, tusikize kwanza, tusikize, tusikize.
Naambia nani chini, chini.
Tusikize mzae.
Huyu ni ofisa, unasikia?
Tusikize.
Mimi nilikuwa na
Uko na license?
Sina license. Hii gari hata
Wewe ni dereva wa tuktuk.
hapana.
Ni dereva wa tuktuk.
Mimi ni dereva tuktuk lakini sikiza kwanza, nisikize tafadhali.
kuna nini? Hapana, ni mimi nilikuwa nakujia mtoto.
Hebu toka hapo. Hebu toka hapo.
Hakuna kitu mbaya.
Leta funguo, leta funguo hii gari.
Afisa, hakuna shida. Hakuna shida.
Leta funguo, leta funguo.
Ndio iko hapa ndani.
Leta sende.
Iko hapa.
Iko wapi?
Ndio hii hapa.
Kijana, uko na akili mzuri? Leta license, leta license.
Afisa, hakuna shida.
Iko na insurance, iko na insurance.
Hakuna shida.
Kuja unionyeshe, kuja unionyeshe.
Insurance iko nyumbani, iko nyumbani, iko nyumbani.
Haina insurance.
Naweza kupeleka walai uone mahali iko.
Haina insurance.
Haina insurance lakini iko nayo, lakini naweza kupeleka mahali iko.
Haina insurance. Kijana, ulikuwa unafanya nini hapa? Hii ni ya kuleta kwa kichaka.
Huyu ni customer, huyu ni customer, simwambie.
Nilikuwa nakujia mtoto, hatuna kitu mbaya.
Simwambie ni customer. Huyu ni kasi.
Tulikuwa tunangojea
We,
Huyo ni kasi.
mtoto shule.
sitaki ujinga, unasikia?
Eh.
Ona ile shule iko pale.
Unyamaze, eh?
Sawa, haya.
Sawa? Ufanye nini?
Hapana, afisa, hakuna.
Ufanye nini? Ufanye nini? Kijana, unataka kunipiga?
Hakuna, siwezi kupiga afisa.
Unataka kunipiga?
Hapana, hapana afisa.
Unataka kunipiga?
Hapana afisa.
Piga magoti basi.
Sawa, sawa, niko chini.
Unasikia vile anasema?
Unasikia?
Eh? Kwa nini unafanya hivi?
Yo, tunaweza ongea hii maneno.
Aha, huyu ni nani kwako?
Habari yangu.
Poa sana.
Si mwenyewe aseme tu kweli, hii maneno ishe, tuongee tu tumalize.
Mhm.
Yeye mwenyewe yeye mwenyewe
So ongea tu maneno ishe.
Twendeni pale tuongee.
yeye ndo alikama akaniambia, akaanza kuniambia oh, mzae mzae nini. Sasa na mimi wewe unaweza kataa, unajua tunaongea tu.
Wewe ongea tu kweli.
Nasema twende hivi. Nasikia vile anasema.
Tunaenda hivi.
Nataka ukweli. Na kama hutoi ukweli.
Wacha tuongee tu maneno.
Mother, siongee ukweli, maneno iishe.
Si ndio kwambia, wacha tu tuongee hii maneno iishe.
Mhm.
Hata naweza kupatia kitu kidogo hii maneno tumalize.
Mhm.
Eh.
Okay, nataka nisikie. Mlijuana na yeye lini?
Huyu ni mother, huyu ni mama yangu yani, mama mzazi.
Mm.
Eh.
Huyu ni wa mama. Ni amekuzaa.
Huyu ni mama. Ni yeye amenizaa.
Twendeni, wacheni mambo mingi, unasikia? Sitaki nini? Sitaki mambo mingi. Sawa?
Yeah.
Mhm. Budi amekuzaa.
Huyu ni yeye amenizaa.
Sasa tukae hapo. Director, tukae wapi? Twende pale. Lakini wacha wakae hapa. Juu ya nini? Juu ya mimba, sitaki wadungwe, naona viatu. Buketi hapo. Wacha kuketi. Ama unataka kusimama, ama unataka kuketi?
Sijui.
Mimi ni ofisa, siwezi keti, lakini wewe simama. Nataka nisikie ukweli. Ulipata mlikuja aje kupatana na yule mama?
Mimi mama aliishi kuniambia tu akini mzae akitoka tu, mzae wangu kuwa mlevi.
Kuja hapa. Mhm.
So sasa mzae tu akitoka
Your dad ni mlevi. Ni wa kukunywa pombe sana.
anakunywa pombe sana, anakuja huko analala tu anakileta vurugu.
Mhm.
So sasa unaona kama mimi first born, mimi singeitikia mama kuwa anapigwa. So mimi nikakuwa namtetea tetea tetea tetea, yani mzae akileta vurugu mimi natuliza.
Mhm.
So ile time yenye mzae ameenda, mother unakuta anakuja na ajenda zingine.
Ajenda zingine.
Anaanza kuniambia mambo ingine, mambo ingine.
Mm.
So si sasa tukaenda tukajipata iko hivyo.
Ukajipata iko aje?
Na kijana uongee.
Tunaelewa afisa.
Mimi si mtoto, unasikia?
Eh.
Nataka uongee ukweli. Ukajipata iko aje?
Sasa akaniambia ati mimi ni mkule na mimi unajua sasa mimi singekataa.
Mhm.
Eh.
Akakwambia umkule.
Eh.
Ah, ni kweli?
Siwezi kataa.
Acha kusema huwezi kataa, ongea venye iko. Sasa mbona sema yeye au hapana, unasema huwezi kataa nini?
Ndio nakwambia, okay. Eh, nasema hivi.
Nini ya kukataa hapo? Kwani si ukweli ama?
Eh, ulinikula na sijakataa, si ulinikula.
Na si ati nilikukula juu yako kutaka, wewe ndio ulisema.
Umenikula. Umenikula mara mingi, wacha hivyo.
Eh. Na wewe ndio kutaka.
Eh.
Mhm.
Na si ulikuwa unafurahia?
Mimi hata nilikuwa ni mara ngapi nimekwambia tuache hiyo kitu.
Si ulikuwa unafurahia? Na si ulikuwa unafurahianga?
Mimi hata nimekuwa namwambia na nitishia atachukua nini? Tuktuk. Mimi hakuna mahali mimi huenda kazi.
Na si ulikuwa unafurahia, si useme.
Mimi sifurahiangi, mimi sifurahiangi.
Si ulikuwa unafurahia? Ulikuwa unafurahia. Hadi unatoa machozi hapa ukifurahia.
Nataka nisikie. Mimi kijana, uko na pang'ang'a.
Mimi wa
Unajua hivyo? Nikiuliza swali, sitaki umrudishie vibaya.
Ni venye nataka kufanya hii kitu ati ikae ati kama ni mimi afisa, ati ni mimi tu niko kwa.
Nataka
Si pia yako ndani hapo. Mbona umesema tuongee ukweli na mimi naongea ukweli. Mbona nataka kukaa ati ni kama ni mimi nilimkuta? Aseme ukweli, yeye ni yeye alianza hii mambo. Hii mambo yote ilianza na yeye.
Hii mambo yote ilianza na yeye.
Eh.
Okay.
oh,
Ulikuwa umefikisha wapi before uanze pang'ang'a? Ni yeye alianza kukwambia nini?
Ni yeye alianza tu kuniambia sijui ni mkule, sijui mzae hawajibiki.
Mhm. Mhm.
Eh, so sasa siku moja mzae akakuwa ametoka, mzae hukuwa fundi.
Mhm.
Akakuwa ameitwa kazi place mbali, mahali alienda kama one month.
Mhm.
So sasa hiyo mwezi ndio hiyo mambo ilianza, hiyo mwezi tukakuwa tunafanya tu hivyo na ikaendelea mpaka leo.
Mhm.
Lakini ni yeye
Ilikuwa lini? Ilikuwa mwezi gani hiyo?
ilikuwa tulianza hiyo time yenye alikuwa ameenda kazi ilikuwa lini? Ilikuwa January hapo katikati. Ndio alirudi Feb mwisho.
Mhm.
Eh.
Okay. Ikakuwa sasa ukamwambia kijana yako akukurange.
Eh, nilimwambia
Ilikuwa mwaka gani?
huyu kwanza alitupwa na babake, alifukuzwa.
Mhm.
Mimi kama mama nikaona mtoto wangu hawezi fukuzwa hivyo, nikachukua hiyo majukumu ya kumtunza.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikakuwa namwambia mtoto wangu, kama umefukuzwa, kama msikizani na babako, nikamchukulia kanyumba kazuri.
Mhm.
Nilikuwa namfanyia kila kitu, namwambia hata namfichia chakula juu babaka hakuwa anataka hata akule, namfichia, namwambia kujia, anaenda. So mi nilimwambia hiyo kitu juu babaka hakuwa anajukumika
Mhm.
hiyo tendo la ndoa hakuwa ananitosheleza.
Mhm.
Mi nikaamua nimwambie juu naona ni kijana wangu.
Na nikiangalia simu yako kuna mtu nimepata umemsave Landlord. Na naona pia yeye anakuambia ati this month usilipe mpatane hoteli ya Skyline Hotel.
Wachana na hizo maneno.
Sasa unasikia na niliishi kukumwambia huyo, unaona huyo fadhi mwenye amesave.
Sasa wachana nini? Si mimi ndio nakusaidia na nini unachachisha? Ni mimi ndio nakusaidia.
Unaona hapa kuna landlord ama naongea uongo? Hebu nisomee hii message.
Wachana na hii maneno.
Ngoja, madam.
Siwache nione, siwache
Kuna message
Wachana hizo na mimi ndio nakushughulikia na una nini?
nione. Acha nione. Si hadi wewe umekuwa ukichachisha hapa juu yani. Si acha pia mimi nione.
Na usifanye kitu na hiyo simu. Nimekwambia uone usome.
Unachachisha na mimi ndio nakutunza na kulipia hadi nyumba.
Unasoma nini? Ile kitu unasoma, hebu ya watu.
Saa hizi ni mambo gani ya hizi?
Sasa unasema na mimi ndio nakutunza hata na wewe sunyamaze hiyo mdomo yako.
Chana landlord. Uko na namba ya landlord?
Sikuangi na namba ya radio. Nilikuwa nayo.
Nyamaza hiyo mdomo yako juu mimi ndio nakushughulikia kila kitu.
Nika sijui kani.
Landlord Mato, anaitwa Landlord Mato.
Eh, anaitwa Martin huyo mzai.
Hata yeye ndio ananiboost.
Hata si mzai, ni kijana. Ni kijana tu, hata kama si kijana mkubwa sana, si kijana mdogo sana, ni kijana mkubwa.
Mhm. Okay, so nataka kujua ukweli na sitaki mchezo. Ile kitu nataka ni uniambie ni kwa nini uliamua kukwambia kijana yako akukurangi. Na uongee ukweli na ukae hivi.
Juu
Nataka uangalie watu. Aha.
si hata yeye anajua venye baba nilikuwa namwambia venye
Maswali ukiulizwa wewe unajibu zako.
Mhm.
nilikuwa namwambia babaka anitoshelezi tendo la ndoa. Ndio maana niliamua kumapproach nikamwambia at least anitosheleze.
Okay, babake hakukutoshelezi kiaje? Kwani ulikuwa unataka aje? Hebu tuambie.
Si nilikuwa napenda kukuliwa, sasa yeye hakuwa anapenda hizo. Yeye ananipea kamoja mwezi mmoja anaenda, anapenda kwenda kwenda. Sasa unaona mimi ni mwanamke napenda.
Mm.
Sasa unaona hiyo distance tena, akikuja saa hizo amechoka, anakuambia sijui ngojea nimepata kazi ingine, anaenda ana hiyo time yako, utafanya nini hata wewe? Si unatafuta mtu.
Mm.
Mimi nikaamua nimwambie. Na yeye akasema atakuwa ananitosheleza. Ndio maana alikuwa anafanya hizo zote na mimi namtunza. Nilimwambia tu yeye asijali, yeye anipee na mimi nitakuwa namtunza.
Lakini unajua kwanza ungemwambia kwa nini niliitikia. Mimi sikuitikia tu hivyo. Yeye alinibaia tuktuk. So alikuwa ameishi kunitishia haki. Nikikataa mimi nilikuwa nakataa, nishaikataa ama sijaikataa. Ni mara ya kwanza ama ya pili nimekwambia tuache kufanya hivyo, unasema utachukua tuktuk. Hivyo venye anatishia saa hizi, umesikia venye anatishia pale? Hivyo tu ndo amekuwa akinitishia.
Lakini si unajua wewe venye unafanyanga kazi mzuri. Ndio maana nakwambianga ufanye hivyo, hata usiende na hao akina Anna, wewe bado nakupata. Hata huyo Anna nimekupata mara mingi. Huyo Anna nimempata mara mingi akiniambia oh, nitaachana na yeye, na kumbe bado hajaachana na yeye.
So your mom alikuja akakwambiaje ndio akwambia nataka muanze kudate na yeye?
Ilikuwa tu mimi nakumbukanga hiyo siku kwanza, ilikuwa tu kimajioni tu hivi, hiyo siku yenye mzae alitoka. Si umesikia mzae alikuwa amenifukuza home. So sasa mkoro akanipigia simu akaniambia kuja nyumbani. Nikamuuliza na mzae, akaniambia mzae hayuko. Si mimi nikaenda. So nilipoenda mimi nilipata madha amevaa tu leso, lakini ilikuwa tu leso kama hii, lakini hakuwa amevaa nguo zingine. So mpaka ile approach tu kuingia nikaona kuna mambo. Akaanza kuniambia oh, mzae anitoshelezi sijui nini. Kitu ya kwanza ilikuwa kushtuka, sijui pia wewe unaweza shtuka ushindwe hii ni mambo gani. First of all, hapo mbeleni hatukuwahi ongea kitu kama hiyo na yeye. So hiyo siku nilishangaa mambo yake. So
Tuseme ukweli, ulikuwa unafurahia.
Ulimpata akiwa uchi?
Alikuwa uchi, alikuwa uchi.
Na yeye si unakumbuka wewe ndio uliniambia wacha nikupate na leso kama umekaa hapa sitting room univutie.
Na alikuwa anajua nakuja. Hakuna kitu kama hiyo mimi nilikwambia.
Nakumbuka ukiniambia hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo mimi nilikwambia.
Uliniambiaga hivyo nikupate na kaleso.
Wewe uliniita, mimi nikakuja nikapata uko hapo na leso, hata leso.
Uliniambia nikikuja nikupate na kaleso umejifunga at least inivutie. Ni nini mbaya siongee?
Then baba yake anajua ya kwamba mna date?
Babaka ajui. Hata ndio nashindwa hii maneno ikimfikia itakuwa aje sasa.
Na wewe nani mwingine anajua una date your mom?
Hakuna mtu ashaijua hiyo kitu. Sasa ni wewe ya kwanza.
Madam, kijana yako ulimbaia tukutuku kwa nini?
Juu nilikuwa nampenda. Ndio maana nilimbaia, nikuwe inanibeba tunabebana hivyo.
Wewe acha kudanganya. Wewe ulikuwa na baio tuktuk ndio kuwa unanitishia nayo. Nikikataa mambo yako unaanza kusema utaichukua.
Na sasa ulikubali ukakubali, mbona ungekataa?
Sasa si leo ndo nimesema hiyo kitu uende nayo.
Si ungekataa, naenda nayo na wewe utaangalia penye utaenda.
Hiyo kitu uende umeibeba. Nitaenda. Nitaenda.
Na hii tuktuk mumekuwa mkikuja kwa hii kichaka kukurania hapa kwa nini?
Sasa unajua tuko na kasi, kuna kasista kadogo fulani kamenifuata. Kako grade 5. So unajua sasa mara mingi kana kako huko. Alafu kuna bado mama, kuna msichana wa kazi ako huko, hatuwezi kaa huko. So sasa yeye hata ni alitoa tu hiyo nini proposal akasema tukujange huko.
Ni ukweli?
Sasa ulikuwa unafuraha hata wewe tulikuwa tunajadiliana ama nilitoa propose, nilitoa maoni na tukakubaliana. Ni kitu tulikubaliana.
We ni wewe ulisemanga hivyo.
Ni kitu tulikubaliana wawili, usiniletee. Ni kitu tulikubaliana wawili.
Na we madam, kwa nini unafanya tabia kama hiyo na unajua ni hatia na pia ni kukosa adabu?
Ndio nakwambia hiyo kitu tunaweza ongea. Hata kuna kitu ukitaka hata niko na title deed mahali naweza kupea hiyo maneno ishi isifikie mzai.
Title deed ni ya wapi?
Kuna kashamba nilikuwa nimenunua mahali nilikuwa nafanya kwa kampuni. Ndio maana ni mimi ndio nilikuwa, si unajua nilikuwa nafanya kazi na wewe, si utulie.
Ulinunua ama mzae alinunua? Hebu kwanza. Mlinunua na mzae pesa hiyo, kazi gani hiyo yenye ulikuwa unalipa sijui 15K unanunua shamba?
Ni mimi nilikuwa
Wewe ushaisikia shamba inanunua 15K?
unajua hata kama zilikuwa za mzae alikuwa ananipea nikisave.
Wewe acha ufala. Sijui hata unaongea kuhusu nini.
Na nikipewa salary na save.
Unaona hiyo title deed? Enda uiangalie mahali iko uniambie ama utaipata.
Kwani uliichukua?
Niko nayo, niko nayo.
Wacha nipate umeichukua nitaku We, najua wewe umenizoea sana.
Niko nayo sasa, si ati ipate, niko nayo na hakuna kitu utafanya.
Umenizoea sana.
Shamba, hakuna shamba unapatiana, na kama ni hivyo sasa acha hii story ifike hadi mzae akamu sasa, siogopi.
Umenizoea. Sasa ni nini mbaya?
Sie.
Sasa ikimfikia na mimi naenda wapi?
Mpigie, si namba nishakuwekea, mpigie akamu.
Ni nini? Na sasa ikimfikia nitaenda wapi?
Si wewe utajua kwenye utaenda.
Utanioa?
Si mimi nilifukuzwa, nilienda kwenye nilienda.
Utanioa? Na hiyo nyumba nalipa.
Wewe utaenda kwenye ulienda, utaenda hata kuolewa na wengine.
Okay, una wewe utatafuta pa kwenda.
Utaenda kwa mato huyo.
Hiyo nyumba nalipa uitoke leo.
Enda. Mimi hata silali huko.
Nitaenda huko.
Silali huko.
Uende utafute pa kwenda.
Naenda kwa sasa huo choma zote, choma, choma, uniambie ama ni wewe ulinibaia.
Hata hizo nguo zenye unavaa zote utoe. Na kufanyia kila kitu na uoni.
Choma.
Hiyo shamba enda ununue, enda umpatie tuone.
Nipatie kama ilichukua, wacha niende kuangalia nikose hapo hiyo title deed.
Enda umpatie tuone. Si uende uangalia maiko.
Wacha nikose. Utaniambia.
Huyu asikudanganye.
Wewe hata huwezi appreciate.
Hakuna mpaka shamba ako nayo.
Huwezi appreciate.
Hakuna shamba ako nayo.
Tu tulie hii maneno sasa, ikifikia babako nitafanya nini?
Na hata kama ako nayo haijaandikwa jina yake, utachukua tu bidhaa baadaye.
Hebu tulie hii maneno, ikifikia babako itakuwa nini sasa?
Uende utakuwa kwa ngori zako. Uende utakuwa kwa shida zako.
Hii maneno hii maneno ikifikia
Mimi hata sijui unaniambia nini wewe kwanza. Sijui unaniambia nini?
tutulie. Hii maneno ikifikia babako nitakuwa wapi wewe?
Wewe ndio utajua kwenye utaenda.
Utanioa? Utanioa? Utanioa?
Wewe utajua kwenye utaenda.
Ujaribu kusikia maneno iko hapa.
Utanioa?
Mu advice.
Utanioa?
Advice hawa watu.
Hiyo maneno ikifikia babako utanioa?
Huyu ni mama wanapigana.
Mimi nakwambia utajua kwenye utaenda. Utaenda kwa huyo mato.
Ndio nakwambia hiyo nyumba nakulipia uende utoke.
Unaona huyo mato? Wewe na usinibongeshe.
Wacha nikwambie hiyo
Mama na kijana yake
Hiyo
nyumba utoke.
wanapigana kwa sababu wana date.
hiyo kimdomo uko nayo mimi usiniletea.
Huyu na huyu.
Nitakwambia hiyo nyumba utoke na hizo nguo zote nimekubaia uzitoe leo, kutoka leo uanze maisha
Kuja uwape discipline kidogo.
Enda uchome, enda uchome.
mapya. Wacha babaka ajue maneno.
Na mimi hata sijui ni nguo gani umenibaia nguo gani wewe?
Tunyamaze hiyo maneno, uwache itulie.
Wewe umenibaia nguo gani? Umenibaia nguo gani? Mara ya mwisho kunibaia nguo ilikuwa lini?
Tuwache hii maneno tumalize. Hii nakubayanga hata juzi nimekubaia nguo nikakuletea na viatu.
Wewe acha hiyo kimdomo uko nayo. Wacha hiyo kimdomo uko nayo. Mimi usiniambie kwanza.
Hizi viatu umevaa ni mimi ndio nakubaia.
Zichukue pia, zichukue kila kitu yenye unataka chukua.
Utatembea miguu bure ushangae.
Walai hata ukipatiana hiyo shamba lazima nitaambia mzaa ile mambo imekuwa ikiendelea.
Ya, hata wewe na wewe utafanya nini?
Lazima nitaambia mzaa. Lazima nitaambia mzaa.
Ukishamwambia utanioa.
Nakuoa nikupeleke wapi mimi? Mimi nakuoa nikupeleke wapi?
Utanioa? Utanioa unikuwa wa pili wa Ann.
Nakuoa nikupeleke wapi? Nakuuliza nakuoa wewe usiniletee.
Mimi na wewe tutakuwa wa pili na Ann.
Usipige mama yako man.
Siwezi mpiga lakini nasikia na bonga aje huyu madha.
Tutakuwa wa pili.
Hata yeye.
Nitakuwa wa pili na wewe plus Ann.
Na hii mambo yote ni yeye ameleta.
Ni mimi nimeleta, hata wewe ulikuwa unafurahia. Ukinikula si ulikuwa unafurahia.
Nani alikuwa anafurahia? Ulikuwa ndani yangu, ulikuwa ndani ya kwanza, mimi ulikuwa unaning'ora vibaya sana.
Ukinikula si ulikuwa unafurahia. Si ulikuwa unafurahia?
Nafurahia nini wewe?
Ulikuwa unafurahia?
Wewe nini nakufurahia?
Si ulikuwa unang'orota ukisikia vizuri?
Hata ndo maana mzai, hata ndo maana mzai uraza.
Ulikuwa unang'orota ukisikia vizuri.
Ndo maana mzai uraza, hakuna kitu nakuanga nayo.
Ndio ulikuwa unang'orota ukisikia vizuri. Ni nini unaniambia wewe?
Nini? Na kazi yako ni kulala tu hapo kama mende, unalala tu hapo kama fala.
Ulikuwa unafurahia? Si ulikuwa unafurahia?
Wenda. Wenda.
Ukiingia unakohoa hadi unasikia tu umefika.
Hata huyo mato ende umuulize kama ashaifanya hivyo usikie.
Alikuwa anakohoa.
Nakohoa wapi? Si wache na huyu anakohoa nini?
Wapi? So unaringa juu uko na kitu kubwa. Ama unaona siwezi pata wakubwa tena?
Si uende utafute.
Ai, nitapata.
Enda utafute, enda utafute.
Kwenda hata huyo landlord ananitosheleza.
Na si ukae na yeye, si ukae na yeye.
Ai, nitakaa na yeye.
Eh, usiniambie hata unaongea kama wajinga.
Una huyo landlord pia ananitosheleza.
Wewe unaongea hata kama wajinga saba wewe.
Yeah. Ndio nakwambia leo utaona.
Eh. Huyu madha hata unaniambia nisimpige.
Una maisha, uko na nini? Uko na nini?
Wewe uko na maisha wewe. Wewe uko na maisha.
Uko na nini?
Wewe unaona kama uko na maisha.
Mimi nakushughulikia na uwezi kuona. Uone nakushughulikia.
Unashughulikia nani? Mimi achana na mimi. Mimi achana na mimi.
Unaona venye ameng'ara hivi?
Mimi hata nishafika miaka ya kuachiliwa.
Venye ameng'ara hivi. Unaona venye ameng'ara kutoka juu hadi chini?
Nini?
Ni mimi.
Nini ulibai nini hapa?
Ni chakula nakulisha na kuvalisha na kufanyia kila kitu.
Nini? Mimi unilishi. Mimi tuktuk ni mimi uchukua naenda hata wakati mwingine ananipigia hata ananipigianga kuniambia nimtumie rwabi huyu mwenye unasikia akisema kuna do.
Ai. He, nani?
Sijui.
Na nakulisha kila siku. Nakupikia. Hi?
Tuktuk kwa hulipangi.
Tuktuk silipangi. Sasa ni ya mokoro sasa nalipa aje?
Si hata kusupport your mama.
Namtumianga kitu ile wakati yenye amedai anasema maybe ana kitu, mimi namtumia tu hata kama ni punch.
Unanitumia ama mimi nakuongezea? Ni mimi nakuongezeanga, kumbe nakuongezea unaniambia leo ati nimeshikwa nipe ngiri 2, kumbe unapelekea ani nini out. Kumbe unampelekea out ukaenda kumbea machipo.
Wewe usiniambie.
Pesa zangu unaniombaga kila saa ni kubeba kina Anna kuwapeleka out.
Sasa unataka aje? Wewe unataka aje?
Leo kuanzia ndio nakwambia kuanzia leo uangalie maisha yako.
Wewe venye unataka aje? Wewe yako ushaangalia.
Kila kitu nimekubaia utairudisha.
Yako ushaangalia yako.
Kama ni kuharibika, wache iharibike sasa.
Siharibike tuone nani atabeba ufala.
Wache iharibike.
Akina Mary ujue wataona mama yao venye wanafanya hapa. Mimi wanibebe venye watanibeba, mimi sina shida.
Hata wakiona na wewe, si hata wewe watakubeba.
Mimi wanibebe venye watanibeba, wataniweka chini.
Hata wewe watakubeba. Eh.
Wewe ndio utabeba ufala. Mama mzima.
Watanibeba aje? Na si ulikuwa unanikula ukifurahia.
Mimi sikuwa nafurahia.
Hata huko na usingekuwa unatoroka.
Sikuwa nafurahia, sikuwa nafurahia.
Usingekuwa unatoroka.
Sikuwa nafurahia.
Nilikuwa nakuita 1 minute umekuja. Juu unajua na nini unakujia.
Na sasa mumedate kwa muda gani?
Miezi 7.
Miezi 7.
Eh.
So hata maybe umepanda bei. Uko na mimba ya kijana yako?
Hata maybe juu sijaona hata periods.
Nani mimba ya nani? Hebu acha hiyo ufala uko nayo wewe. Mimba ya nani?
Wacha nikwambie ni ukweli.
Wewe mimi si una mimba yangu.
Hata leo tunaenda tunapima. Before uende tunapima.
Mimi una mimba yangu, mimi una mimba yangu.
Yeah.
Mimi hata huwa sizalishi.
Tunapima. Unajua maybe nitakuwa wa kwanza kuzalisha.
Mimi huwa sizalishi. Wewe hiyo mimba ni ya mato hiyo.
Maybe kama Anne hakushika mimi nitashika wa kwanza, hujui.
Hiyo mimba ni ya mato, wewe utajua utafanya.
Wacha nikuzalie.
Wacha nikuzalie, tutaenda DNA.
Mimba, mimba inatoka aje?
Tutaenda DNA.
Sasa ukipata mtoto utakuwa unamwambia babake ni nani?
Tutaenda DNA. Wewe.
Eh, kuwa na Naitwa Simon.
Unasema unaitwa nani? Simon. Hebu twendeni ndani. Twende, twende uchukue.
Afisa, tunasema tunaongea tusikizane hii mambo.
Tunaongea sahi. Twende, twende hivi. Twende.
Afisa, tusikizane tu tujue venye hii mambo itakuwa.
Unasumbua nani? Twende ndani.
Siongee na yeye.
Eh, so unataka twende, nimemwambia aje na ukakataa.
Unanyamaza tu hapa kama
So unataka twende, wacha twende basi.
Twende ndani.
Afisa, tuongee hii mambo tu, hii mambo iishe.
Nataka tuongee nini?
Hii mambo itaisha.
Twende ndani.
Cheki mimi nitaongezea, mimi na Ona mimi nitaongezea kitu basi.
Ona ile gari iko pale. Ile gari iko pale.
Itafika dhao. Huyu naye alikuwa na 15.
Twende, Ah, mbona unasumbua?
Ona. Madha, siuongee na yeye.
Nimesema aje? Unataka aje?
Si tuongee hii Hapana, siwezi hapa.
Nitoe bunduki sahi.
Hapana, hapana. Afisa, si hii mambo tunaongea tunamaliza.
Twende, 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 twende. Hii maneno mtaelezea mbele. Sawa. Sawa.
Sasa kisi mimi nishaongea mambo yangu tu kweli. Huyu ni anachachisha mambo mingi, mambo mingi.
So umesema uwezi.
Sasa unaona hata unafanya niende nikidungwa huku eh.
Wacha hata huyo mzee ajue leo juu nataka hivyo ndio unioe.
Ajue, tuone, tuone. Mimi nishafukuzwa.
Ndio unioe.
Ni kuwa nikupeleke wapi wewe, enda.
Ndio nataka unioe. Nitoke kwa babako nikuje kwako.
Utaolewa na mwenye unajua. Huyo mato ni yeye utaenda kwake.
Nikwambia twende, twende sana. Sawa.
Lakini sasa hii mambo ni gani sasa? Si mambo itaenda ikuwe makubwa na hata watu
So umetaka hivyo? So unataka babaka nifukuze ajue hii maneno? Juu unaongea hutaki kunisikia hata wewe.
Na sitaki kusikia nini? Sitaki kusikia nini? Sitaki kusikia.
Si hutaki kusikia?
Wewe kwanza hata unaona hivyo hivyo venye umeanza. Hiyo tuktuk chukueni. Hiyo tuktuk chukua na usiniletee.
Leta mic yangu wewe.
Chukua vitu zako.
Simama hapo. Simama hapo kijana. Yeah.
Sasa ona mnafanya aje? Ona anaenda na mimi nampenda.
Madam, hebu tuende pale kwa
Si nyinyi ndio mmefanya na nampenda. Sasa ameenda wapi? Nitamtoa wapi?
Unampenda?
Sinampenda juu ako na kitu kubwa kushinda babake.
Kwani mbegu si ya babake?
Sasa mnaniuliza maswali gani na ashaenda? Nitamtoa wapi?
We. Madam, naitwa Senior Dave. Ukiwahi kuja kunihitaji utanitafuta. Saidia na mic yangu. We. Nani unaambia hivyo kijana?
So,
Unaambia nani hivyo?
Wewe nitakutafuta. Najua penye nitakupata. Najua penye nitakupata.
Kijana. We.
Enda. Hakuna kitu mtanifanya, mtafanya.
Hebu nisikia huyo mwizi. Mshike hapo. Director, twende.